Vipi mtaalamu?
Safi, vipi hali?
Maanake nasikia unapita unasema bwana wachezaji wenu wengine hawajacheza.
Ndio hawajacheza.
Kama wapi wachezaji ambao hawajacheza?
Wewe umemuona Manara mle? Umemuona Ally Kamwe? Umemuona anacheza? Hawajacheza. Mimi naambia ukweli, wangecheza wale tungepata matokeo, au tungeiba suruali ya Mgunda ile tungepata matokeo.
Wewe ni shabiki wa timu gani? Mnyama ama Yanga?
Mimi mshabiki wa timu.
Timu gani?
Timu Waarabu.
Timu gani?
Au unataka niseme mimi Mwarabu? Mimi Mwarabu.
Mwarabu gani?
Sasa unione mimi Mwarabu?
Mwarabu gani sasa, timu gani? Maanake Tunisia.
Tunisia.
Tathmini yako kwa namna ambavyo umetizama mchezo baada mpaka umemalizika dakika 90, hakuna timu ambayo imepata goli hata moja.
Ndio. Tathmini yangu, Yanga wamefeli. Tukienda kimpira, unajua kuna vitu vingine natakiwa twende nyuma na kurudi, twende mbele na kurudi nyuma. Tuongee ukweli. Unajua Simba wanafanikiwa mashindano haya kwa sababu wanatumia akili. Unajua viongozi wa Simba, viongozi wa Yanga hawatumii akili kwenye mashindano haya. Nguvu kubwa wanaiweka kwenye ligi. Haya mashindano ndo yanakupa umaarufu na yanakupa pesa. Wenzetu wanawekeza kwenye ligi. Ndio maana unaona matokeo wanaopata. Hawataki kuuliza, ndio waulize bana kwamba wenzetu wanafanikiwa vipi? Fanya hivi, fanya hivi. Lile goli lilokataliwa lile, kama sisi Simba goli lile. Sisi tunajua kutumia mbinu baba ili mtu afe taifa. Tunajua kutumia mbinu sisi. Na sisi tunawekeza nguvu kwenye mashindano ya kimataifa. Mashindano ya kimataifa ndo yanamtoa mtu sehemu ndogo kumpeleka sehemu kubwa. Sio ligi. Ligi inakuboost tutoke kwenye, yani uchukue ligi ili ufanye vizuri kwenye mashindano ya kimataifa. Wachezaji hao wamesajili Yanga sio ya kucheza ligi, wamesajili kwa nguvu ili kucheza kimataifa. Haya matokeo haya lazima mashabiki yawaumize.
Wachezaji tumeona wamecheza, baadhi ambao kama unasema viwango vyao umevionaje?
Chini sana. Hawachezi chini sana, yani chini mno. Hawajitumi. Yani hawajitumi, yani hawajitumi kabisa. Hivi ndugu yangu umeshuhudia kama mechi ngapi za Simba hapa wanacheza kimataifa? Umeshuhudia ngapi mtangazaji?
Kwa msimu huu ni klabu nani mechi mbili?
Sisi tunacheza utopolo kama huo? Tunacheza matatizo kama hayo? Inatakiwa utumie akili, sisi tunajielewa. Wewe waache wahangaike, wahangaike, wahangaike huku, sisi tunajua tunapoenda.
Kwa mujibu wa Profesa Nabi au kocha Nabi kwenye press jana alisema kwamba wamepata muda mdogo sana wa kupumzika. Ukiangalia mechi ambazo zimefuatana, wamecheza na KMC, wamecheza na Geita Gold na leo wanaenda kucheza mechi ya tatu. Ndani ya siku 10 wamecheza mechi tatu. Alikiongea jana kabla ya matokeo hayajatokea. Na leo tumeona kilichotokea. Baadhi ya watu wanadai kwamba kupangwa kwa hizi mechi nyinyi mlikuwa mkipata favor sana kwa misimu mingine, kwa mnapewa viporo vingi sana. Kwa upande wako, unahisi hiki ambacho wanakisema baadhi ya mashabiki kina ukweli kwamba kupewa mechi za hizi zilizofuatana na nyinyi mnapopewaga nafasi ya muda mzuri au mechi 10 kupumzika, unaizungumziaje?
Yaani nataka nikwambie tu, kocha kama kocha mkubwa yule, kimpira maneno hayo sio ya kuongea. Unaambiwa ukicheza mechi unakaa baada ya masaa mangapi? Nikumbushe masaa mangapi?
772.
Sasa unalaumu nini? Wamekaa siku ngapi wachezaji wale? Kimpira, yani kimpira maneno yale sio ya kuongea kocha. Kimpira kabisa halisia. Yaani mchezaji akicheza anatakiwa akae masaa 72. Yani usitafute mchawi nani, usihangaike. Yaani inatakiwa sasa hivi utulize akili. Sio wachezaji tu sasa hivi Yanga. Viongozi watulize akili kwamba wanafanya nini kuwafurahisha mashabiki. Sio maneno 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 hayachezi. Yaani ukiongea mashabiki wanakufuata jinsi unavyoongea. Ukifanya vibaya wanakugeuka. Kosa nani engineer inatakiwa tulize akili. Kuna maneno ya kuongea kama kiongozi, kuna maneno ya kuongea kama yeye. Juzi katoa kauli ambayo sio nzuri kwanza kwa mashabiki wa Yanga wenyewe wanalaumu. Sasa hivi inatakiwa kutuliza akili kama viongozi, tunafanya nini ili tutoke hapa tulipo, tufanikiwe hata kwenda kwenye nini? Kwenye makundi, sio kuongea ongea.
Tumalize na hili. Nafasi ya Yanga mechi ya marudiano kule Tunisia. Unahisi kwa mpira uliochezwa na yale ambayo yametokea nje ya uwanja na ndani ya uwanja, unahisi wana nafasi kubwa ya kugeuza mchezo na kupata ushindi?
Unajua mimi sometimes napenda sana kuongea kimpira. Wakituliza akili wanaweza kupata nafasi. Hii timu ya kawaida sana, sio hata timu ya kutisha. Sisi tumekutana na vigogo. Vigogo na wajua wewe Afrika tumekutana nao. Tumefanya vizuri.
Nitakiwa tulize tu akili kwamba wamekosea wapi, angalie kocha kwamba kakosea wapi. Akituliza akili anaweza kupata matokeo. Mpira unadunda she.
Basi haina noma.
Haina shida.
Kuna ile ambayo wanasema kisaikolojia wewe inawabeba sana Simba kwa maana ya kuamini kwamba hii ndio michuano yenu. Unadhani hiyo kwa Yanga pia inakosekana?
Unajua nikwambie kitu kimoja, ukizungumzia kwanza Simba unazungumzia brandi kubwa. Yaani Simba tu peke yake. Yaani ukiingia hata Google tukiandika Simba pale, Afrika wenyewe wanatikisika. Sisi tuna uzoefu na haya mashindano. She, si sio lapsha lapsha, sio maneno. Nakwambia ukweli. Sisi tunayajua, yani tunajua kwamba tufanye nini, tufanye nini ili tutoke hapa twende sehemu inayofuata.
Kwa wenyewe mnadaiwa sasa hivi kwenda nusu finali.
Si kama kawaida, inshallah Mwenyezi Mungu akitujalia tutafanikiwa, tutaenda nusu. Tuombe tu Mungu, inshallah hata kombe kabisa litakuja hapa. Sio uongo. Mimi naambia ukweli, sawa ndugu yangu.
Sikuwahi kujua kama Amlani anaweza kufanya vitu consistence. Anakuja kurudishia gari yako ikiwa mpya.
Daktari wa magari.
Ikiharibika naipeleka kwa Amrani Motor Garage, hiyo hapo rangi kama Japani.